Saseni watu wangu, I'm back again today with another video. Na video leo ni kuwashukuru nyote because finally we have reached 10,000 followers. Hakika ni mkono wa Mungu. I don't take it for granted. Hata kama hapa si penye natamani kufika, lakini haya maisha ni safari na haya maisha ni step by step. So saizi venye Mungu amenionekania nimefika 10,000 subscribers. Hivyo ndivyo tu tutafika hadi 100,000 subscriber, 200,000, 500,000, hata siku moja maybe tufike hata milioni. You know, this life we dream and we dream big. So unajua past like 3 days nilikuwa tu hapa TikTok nikiscroll video zangu kutazama video za watu wengine, na pale juu nikakutana na video ya Mkenya mmoja ambaye ako hapa US ambaye alikuwa na celebrate 500,000 followers hapa TikTok. So nikasimama pale nikajiuliza, oh my God, mimi nitaijana at least at nimefika mahali kama yeye amefika, ama hata kama si mahali yeye amefika, nione nimekaribia mahali yeye amefika. Alafu mi nikaachana na yeye sasa, nikaendelea kuscroll video zangu. Pale chini kidogo tena nikakutana na mwingine ambaye alikuwa na celebrate 4000 subscribers. Tena nikastop pale, nikaona hata yeye amefurahia sana juu ya 4000 subscribers. Huyu ana celebrate 500,000 subscriber na yeye huyu hapa ana celebrate 4000 subscriber. Nikalinganisha hizo vitu mbili, nikaona haya maisha watu wengine wanasema that life is no balance, but hiyo msemo sikubaliani nayo. Life has balance. Why do I say that? Because sisi wote tumeumbwa tofauti. Mimi sio wewe, wewe sio mimi, na siwezi kuwa wewe, na kila sisi sote tunatembea katika kila mtu safari barabara yake tofauti. Barabara yenye mimi napitia na Mungu ananipitisha kufika katika hatima ya maisha yangu sio the same na yako. So hii maisha hatutaifanana, hata kama hizi vidole zako hazifanani zote, ni tofauti. So kuna mwingine amebarikiwa sana kuliko mwingine, na sio kusema ati huyu mwingine si ati hajabarikiwa, hapana. Yawezekana hata mimi nitafika pale, lakini lazima Mungu anipitishie katika kitu kinaitwa the school of life, unaona, shule ya maisha. Lazima Mungu aniweke into preparation na maandalizi ya vile nitafika hapa na nitaweza kuhandle hao watu wote. So kitu cha maana katika haya maisha, na nikajifunza na hao watu wawili. Huyu ana celebrate 4000 subscriber, huyu ako nyuma yangu. So yeye najua anatamani kama anaweza fika 10,000 subscribe, 10,000 followers kama mimi. Nami kuna mwingine bado ako mbele yangu, hata siwezi sema huyu, hata sijui ni hatua ngapi, hatua karibu milioni 1 mbele yangu. Nami natamani nikuwe kama yeye. What are you supposed to do in this life? Ni kutosheka na kile uko nacho, ni kutosheka katika safari yako, ni kujikubali wewe mwenyewe vile ulivyo. Unajua siku hizi watu wengi tunauziwa uoga hapa TikTok. Unaona mwingine amebarikiwa, unaona mwingine ameendelea, unaona mwingine ako na mafollower wengi. Sasa hata mafollower ni kitu ya shida kikikupa stress ati mwingine ako na follower wengi kukuliko. Oh my God. Mimi kuna mambo mengine yes natamani nikuwe na follower wengi lakini haiwezi nipa stress. Unaona? Na nikakumbuka mtu mmoja mwerevu sana last year. Jamaa tu hapa aliniambia maneno matatu. In this life never compare, in this life never compete, in this life never complain. Dhirisi, yeye anatumianga dhirisi katika maisha yake. Don't compare, don't compete and don't complain. Don't compare inamaanishaje? Ishi maisha yako, uliumbwa kivyako, utakufa kivyako. So never compare yourself with other people. Kama wamepiga hatua mbele yako, yes, si vibaya kuvutiwa na mafanikio yao ya kufanya hata wewe utie bidii. Juu hata tunakuanga na role model, tunataka tukue kama wao, lakini don't compare yourself to the class ama to the level ya kujidunisha wewe mwenyewe. Unaona, maybe ni management wako waliolewa, maybe ni management wako wako na magari, wako na makazi, wewe uko pale. Don't compare yourself to the limit ya kuona kama wewe ni mtu bure. Hapana, yaweza kuwa hata wewe utafika pale ama hata utawenda uwapite, lakini wewe safari yako ni mrefu. Si yule unajua Usain Bolt yeye anadaga mbio ya 100, Kipchoge yeye ni marathon. Maybe wewe ni Kipchoge uko round ya 5, Usain Bolt yeye alifika kake ka 100 bio bio pale. So unajilinganisha na Usain Bolt na wewe ni marathon ya Kipchoge ya 32 laps, sijui 42 wherever. Si unaona? Never compare yourself with anybody. And if you compare, compare yourself in a positive things, kwamba nitatia bidii, nitaomba sana hata mimi nifike pale, lakini usijicompare kuanza kuona kama mimi ni mtu bure. Hapana. Never compete na usikae shindana. Unajua kujicompare kunaleta kushindana. Nani ako na mafollower wengi hapa TikTok? Nani ako na malikes na nini? Nani anavaa nguo expensive? Usikae shindana. Ngoja mbona ushindane by the way? Nimekwambia huyu wa bio ya 100 na mwingine anaenda bio ya marathon. Wote sasa huyu wa marathon akienda Na ile pace huyu wa 100 naenda nayo, wewe ndio utachoka tu. Utachoka tu juu huyu yake ni dogo sasa, hata ndo anajitolea anaenda anachomoka kama swara, unaona? Never compete with anybody in this life. Be you, be yourself, accept yourself, accept the journey, accept the process that God is taking you, and finally, don't complain. Usikai complain anything. Kutosheka ni kitu cha maana sana. Kutosheka katika hali yoyote ile. Mambo yakiwa mazuri, shukuru Mungu. Mambo yakiwa mabaya, shukuru Mungu. Ukiwa na 1000 followers, shukuru Mungu. Ukiwa na 2 likes, 3 likes, 5 likes, shukuru Mungu. Wewe tu uko na 2 likes na 3 likes. Ni wewe tu siku moja utakuja upate hundreds of thousand likes. Mimi hata saa hizi naona nimefika hapa YouTube, ma channel zangu wale mafollower niko nao. Ni baraka. 2021, hata last year by mwezi wa tatu nilikuwa na YouTube ilikuwa na 36 subscribers. 36 subscribers na 400 views. Nilikuwa nimetumia watu wote marafiki watu wa familia wengine wanilaikie Facebook, nikapost marafiki wangu, niko na more than 5000 friends in Facebook, but ninawaambia wanisubscribe, hawajai nisubscribe. Lakini venye Mungu aliniinua kidogo sasa akaniweka mahali fulani, hata si mimi nawaambiaga watu wanisubscribe, wana subscribe wenyewe tu, wana subscribe wenyewe, si unaona? So hii maisha ni kukubali tu process, ni kukubali tu ile ile pace Mungu anakupeleka nayo, na ukiamini na ukiwa na ndoto kwamba kesho yako itakuwa kubwa. Kama ni hapa follow, kama ni TikTok, endelea kufanya vile unafanya, endelea ku create content. Juu ukichoka tena, hata baraka kama ulikuwa karibu kupata baraka yako hautaipata. So usikae choka katika hii maisha, endelea kufanya kile unafanya, endelea kuamka kila siku ukiwa na ndoto na maono, ukiwa na tumaini kwamba kesho yako ni kubwa na Mungu ipo siku atakukumbuka na ipo siku utafika katika hatima ya maisha yako, na ipo siku ile kitu naishi kutamani utaweza kukipata. So asante sana 10,000 followers. Najua tutazidi kugrow, na kama uko pale unajua hujanifollow, pia ni click hiyo follow tafadhali, na tuzidi kusonga mbele pamoja. Asante sana na God bless you. See you later. I love you all.